Jina la Yesu ndio mpaka. Lazima ukuogope, lazima adui akuheshimu, lazima watu wajue kwamba huyu Yesu tuliyekuwa naye si wa mchezo mchezo, ni Yesu ambaye anafanya, anataka sisi watu wa kawaida. Nina Yesu na lengo kubwa. Kuna umasikini wa roho anauzungumza. Hatuko tunahubiri habari za umasikini wa Lazaro kwenye mwili. Tunahubiri habari za roho, ya kwamba ukiwa maskini katika roho, tayari wewe adui anakufyeka kila eneo.
Amina.
Lakini ukishamuelewa huyu Yesu, hakuna umasikini, hakuna nini, anachokitaka utawale na kumiliki.
Amina.
Unaweza ukaenda mbinguni. Unaweza kufika mbinguni ila haujatawala na kumiliki hapa duniani. Unaweza kufika mbinguni ila mambo ya hapa duniani ya nchi haujala. Lazaro alifika wapi? Mbinguni, mema ya nchi akafanya, hajatafuna. Biblia inasema Ibrahimu anamwambia kwamba yeye mateso aliala wapi? Duniani. Wewe mema ya nchi umekula wapi? Duniani. Saa hizi yeye mambo yamegeuka. Mambo yamegeuka, ni vice versa, ya kwamba wewe uliyatafuna kule ukamsahau Yesu. Leo amekuja kuweka mpaka. Hauendelei na yale, unaendelea na moto na kutafuna. Sasa huyu ameketishwa kwenye kifua, anakula burudani zenyewe. Kama ni vinanda vya malaika vinapigwa, kama ni muziki wa kubembeleza, ndio nasikia kama sijui.